Naleta mada ya kutibu kirusi cha COVID. Mpito niliyopita, nimesoma shule ya msingi Mbori, wilaya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma, chini ya usimamizi wa UNICEF, wakiwashirikisha walimu wa chuo cha walimu wa TTC Mpwapwa na kupata ufaulu wa daraja la kwanza A kwenda shule Kipaji Kibaha. Mwanzo tu hapo palikuwa na jambo linanisumbua nilipoanza tu form 1 kule. Uchunguzi wa kina ulisema ni figo. Nikafanikiwa kufaulu kwenda kidato cha tano, mchepuo wa uchumi, jiografia na mahesabu ya juu, Tosamaganga. Niliripoti pale na kusoma mwaka mmoja tu, nikaenda wizarani. Nikaenda kumkuta principal secretary aliyekuwa makini na kazi yake, aliyekuwa kunifundisha chemistry Kibaha form 2. Aliniunganisha na taratibu za taifa baada ya kukosa mwalimu wa kunisaidia nikiwa naumwa, akiwa wa EGM Pugu, kwamba ataniletea wataalamu waliokuwa chuo kikuu wametoka Marekani na Urusi, kwamba atawaleta Tosamaganga. Nilipokwenda Muhimbili nilazwa chini ya uangalizi wa sekondari ya Azania, ya headmaster wa Azania. Nikapewa Profesa Mbaga ambaye tafiti yake aliona aitwe kijana kutoka Ujerumani apelekwe mkoani Iringa ili awe ni dokta wa kunitibu mimi aliyesomea mambo ya figo. Nilipokelewa mwaka mmoja niliosoma chini ya uangalizi wa Dr. Kalinga, niliweza kufanya mtihani vizuri baada ya kuongezewa na wataalamu kutoka Urusi na Marekani. Kisha kumaliza nikarudi kijijini nilikozaliwa Isuba, kijiji cha Isuba, tarafa ya Ipinda, wilaya ya Kyela, mkoani Mbeya. Wazee wakaniombea, nikaenda kwenye tiba asilia Sumbawanga, ambako nilipona kwa kutumia mitishamba. Kisha nilikuwa na utata wa magonjwa yasiyotiba kama kirusi. Kwa matieksi wangu walikuwa wananifundisha kutoka Urusi na Marekani, walisema hakuna jambo ambalo haliwezekani. Nikaingia kwa kina kwa wazee wa tiba asilia. Nikabaini kwamba nchi ina hazina kubwa kupitia wazee hao. Niliporudi nyumbani wakanihitaji kuwa tabibu. Wenzangu wakanitambua nikawa daktari mkuu wa wilaya ya Kyela wa tiba asilia kwenye chama cha CHAWATIATA. Kisha nikaingia kwenye tafiti za kina, nikagundua kanuni itakayotibu magonjwa yote yasiyotiba. Kirusi cha ukimwi nimekigundua mwaka 2000, nimetibu watu watano ni wazima kabisa. Kirusi cha corona nimekitibu mwaka jana mwezi wa 7, mwanamke huyo amepona kabisa. Sasa niko hapa baada ya kuona waliokuwa wananisomesha Marekani, Joe Biden anaugua COVID, na kati mimi nina dawa ya COVID, na kanuni ya tiba asilia inasema tusijifiche waganga wa tiba asilia. Kwa nimekuja hapa nataka niwatangazie watu wa dunia nzima kwamba dawa ya kirusi cha ukimwi ipo, inaponya kabisa. Usione tatizo, nione mwenyewe. Nitatoa namba zangu za simu na kupitia kwa huyu producer. Kwa hiyo hapa nipo kwa kuitambulisha nchi na ulimwengu kwamba tayari dawa ipo. Na dawa hizo za mitishamba haziponyi kwa sababu zenyewe hivyo virusi vimetengenezwa kikemikali. Mimi natumia viasili kutoka kwenye table ya viasili vinavyotengeneza hicho kirusi kwa kutumia na hiyo mitishamba na kwa kanuni inayoponya magonjwa yasiyotiba, basi mtu anatibika kabisa. Mfano, kirusi cha COVID kikiingia ndani ya mapafu kinazalisha maji, maji yanachukua nafasi ya hewa ndani ya mapafu, basi mtu anapata tabu kupumua. Basi dawa yangu ukisema anywe haingii kwenye mapafu, kwa vile natibu TB kwa kutumia mitishamba, natibu kikohozi chochote hata kisio na makohozi kwa kutumia mitishamba, basi hiyo dawa inatumika kama catalyst ya kuisafirisha dawa itakayotibu kirusi cha corona ambayo nayo haikiui, isipokuwa ile sumu iliyozalishwa na maji yaliyozalishwa na kirusi cha corona itatoka na kutapika. Wakati imetapika, itakapotokea hewa imekuja ya kutosha, mwili sasa unaanza hali ya kutaka kuweka usawa wa mwili uliokuwa umepungua. Kwa hiyo mtu anaanza kutetemeka sana na kuzidi. Kwa hiyo akili ya nyongeza.
Kumuongezea mtu pumzi nyingine kwa kujifukiza, akipanua mdomo aitoe hewa chafu ndani ya mdomo, akipulizia ndani ya hicho chombo chenye maji kwenye dawa ya moto, na baadaye akameza hiyo hewa, inakwenda kuamsha hewa iliyokuwa inataka kukata katika moyo wake, na kisha mtu huyo hupata uzima ndani ya siku 6. Sasa kinachosababisha kirusi kinapona, kinakufa. Naweka mazingira katika mwili, mtu hanywi maji, atakuwa anakunywa dawa tu. Sasa ndani ya mazingira ya kuwepo dawa tupu, tabia hiyo kirusi kinakufa chenyewe, kwa sababu viumbe hai vina hali halisi ya kuishi kwake. Kutokana na sheria yangu, basi viumbe hai vinakufa baada ya kunyimwa hali halisi na zaidi ya uvumilivu wake, vinakufa wenyewe. Na kirusi kinakufa chenyewe. Kwa hiyo mtu anapona kwa siku 6. Kwa nataka nitoe dawa hiyo, naitangaza hiyo dawa. Mwenye matatizo yote anione mimi, nitatoa namba za simu. Kitu kilichonifanya mimi ni muonee huruma rais wa Marekani baada ya kumuona kwenye TV anapanda ndege, wanamtenganisha kwamba huyu hawezi kugombea urais kwa sababu ana COVID, wakamtaja na mwenzake, sikumnukuu jina lake. Sasa nikaanza kukumbuka fadhila. Nilipokuwa shule ya msingi, shule yangu ilikuwa ifurishi. Nyerere kupitia mashirika ya watoto UNICEF wakaja kule Dodoma. Kutoka Dodoma mjini kuja pale nilipokuwa nasoma ni kilomita nyingi sana nje ya wilaya hapo. Wamarekani walisimamia kusoma kwangu na kuniletea walimu wa TTC na waratibu wa elimu kata. Nikasoma kwa uangalizi wao. Nimeenda kwenye masuala ya kusoma high school. Kwanza nimekwenda Urembo Kibaha. Nimeletewa walimu kutoka Marekani kama Makru, wamenifundisha digital mathematics. Nimekwenda high school, nimeletewa na Mrusi na Mwamerika. Kwa hiyo fadhila yangu inaona Wamarekani ni ndugu zetu sisi wa Tanzania, maana wanatusaidia mambo mengi sana. Nimegundua safari moja Kenya kulitokea ugonjwa wa ugonjwa fulani wa Ebola. Duniani ulikuwa wa kwanza. Timu ya Marekani ikaenda kuokoa wale wa Tanzania, wa Afrika wale. Ingawa walipoteza maisha wengi, lakini wakaenda kama walirudi wakaleta timu, wakaenda kuponya. Sasa na mimi hiyo timu inayotuokoa sisi, na mimi nataka nijue kwamba wajue kwamba wanapotendea mazuri na sisi tunawapenda, tunataka kuwatendea na sisi mazuri. Kwa hiyo nia sana kwenda kumtibu Joe Biden kwamba yeye alikuwa anatufanyia sisi, sasa na sisi tunaweza kuwatibu hata wao. Kwa hiyo ni fadhila yangu kwa Marekani. Huyo Joe Biden kama anataka kunitafuta mimi, kwanza atafungua mawasiliano ya taifa langu na la kwake, kwa sababu yeye ni ubalozi wake ndani ya taifa langu. Mimi napatikana kijiji cha Kisosho, kata ya Matema, tarafa ya Ntebela, wilaya ya Kyela, mkoani Mbeya, Tanzania, Afrika Mashariki. Nina namba zangu kwa simu ya mkononi ndogo ambazo nitamtolea. Na vile vile ni mtu maarufu, ninaye kuwa dokta mkuu wa wilaya ya Kyela katika chama cha Chawatiata miaka ya nyuma. Kwa ni mtu maarufu mimi. Alafu ni mwalimu ninayefundisha watu wengi. Vile vile naweza kuzungumza na mbunge wangu wa wilaya, ni mwanafunzi wangu mimi. Ninakufundisha angalau siku moja hesabu. Kwa atanipata kirahisi akinitafuta. Alafu Ipinda ni eneo langu mimi. Anatafuta kupitia kijana mmoja anaitwa Alex wa M-Pesa. Ni mtoto wa kakangu Masasu. Kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho nataka kumuokoa mtu na nafahamu siri ya magonjwa. Kwamba mgonjwa anapougua anatakiwa kuwahi sana kwenda kuuguzwa. Sasa kwa swala la Watanzania wenzangu watakaohitaji tiba yangu, kwanza lazima lengo nililolipanga nitangulie kwenda kuliokoa. Kwa vile hawakujua kwamba nipo, sasa nipo. Wao watanipata nitakapotoka nimetibu kule Marekani. Nitakaporudi mimi nitakuwa live. Kwa hiyo wanaweza kunipata kwa taratibu zozote. Alafu mimi sina masharti yote. Na tiba zenyewe hazina masharti. Kwa sababu niliyegundua hizi dawa ni Mkristo wa Roman Catholic na napokea Ekaristi Takatifu. Na tangia nimezaliwa sasa kuoa, ndio nataka kuoa, ila nimesomesha wanawake wote vyuo vikuu. Mimi nimesoma Tanzania humu. Ila rais aliyekuwepo madarakani wa kwanza alikuwa anaendeleza vipaji vyake. Akiona ni kiongozi wa taifa gani anafaa kumuendeleza kijana. Mfano, kuna kipindi bara la Afrika alikuwa na elimu ya juu ya kilimo. Shirika la chakula ulimwenguni FAO ilianzisha shule moja Nigeria ya watoto 25. Wafaulu kemia A, biology A, kilimo A, CBA, watoto 25 Nigeria. Tanzania watoto 25 ilianzisha Kibaha, watoto kemia A, biology A, kilimo A, na kisha wakaanzisha chuo kikuu cha Sokoine, walimu wakitoka Kibaha. Kwa hiyo kwa zamani au Marekani ya kutuinua sisi mpaka tukawa na wataalamu wakubwa sana wa kilimo katika dunia hii.
Mfano, asilimia 45 ya kufaulu mtoto wa SUA anatakiwa afanye kazi kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa ya FAO. Ingawa sasa hivi wanaosoma hawaelewi taratibu hizo. Yeyote anayesoma akifikia asilimia 45 za FAO hawajabadilisha, wanaajiriwa na mashirika mbalimbali ulimwenguni, kwa sababu wataalamu wa kilimo ni wachache duniani. Mimi magonjwa ninayoweza kuyatibu, kwanza nina kanuni inayotibu magonjwa yote yasiyotibika na yanayotibika. Ni kanuni tu. Kanuni hiyo nitaieleza kwa maandishi kwa sababu ni ya kisayansi. Tafiti zangu zinasema hivi: hakuna miti shamba yoyote ulimwenguni, mizizi, magamba na majani, inayoweza kukitibu kirusi, kwa sababu sayansi inasema when a compound combined chemical cannot be split by physical means, yani kitu chochote kilichoungana kikemikali hakiwezi kusambaratishwa kwa mada ya kawaida. Mfano, ukichimba mizizi inayoponya, ukichemsha ni physical means, haikitibu kirusi, kwa vile kifa hakihisi kwa kutumia mizizi dawa inayoponya. Magamba ya miti hiyo michungu laini ama isiyokuwa na ladha bado haitibu, maana itachemshwa ama itarowanishwa, bado ni physical means. Majani ya mimea yote vile vile. Kwa vile plan A ulimwenguni mwanadamu anategemea mimea, sio tiba, ndio mnasema hatuna dawa, jambo hilo haliwezekaniki. Wataalamu wangu walikuwa wananifundisha matext waliokuwa wamewaleta Nyerere kwa gharama kubwa za nchi za dola za Marekani. Walinifundisha hivi: there is nothing which is impossible. When they say it is impossible, it is when it is beyond human is witness. Hakuna jambo ambalo haliwezekaniki. Wakisema jambo hilo haliwezekaniki ni wakati jambo hilo liko nje ya utashi wa fikra zao katika milenia hiyo. Na yule mtu atakayekuwa juu ya huo utashi, watu wa vijijini wanamuita kichaa, wasomi wanasema huyu mtu ni profesa. Kwa mimi nimefikia kiwango cha kuwa juu ya utashi wa ninyi binadamu leo sasa hivi. Alafu na approve kisayansi kwa maandishi kabisa. Unajua hapa nitaponya hivi, hapa kitu kinaponya hivi. Neno langu kwa Watanzania na kwa Marekani, kwa hili ni mnalolisikia sasa hivi, mimi sijafikia ufanisi tu huu. Nikamgundua Darwin katika utafiti wake wa DNA, alianzia maua ya fauna, hakufanya kazi yote, alikuwa anafanya kazi yote. Nikaja utafiti wa Archimedes juu ya the law of rotation, aliacha kila kitu. Mimi nimeacha kila kitu, nimeishi kama the black hermit, mtu anayeacha majukumu yake yote kwa ajili ya jambo lake. Hapa nilipo, wanawake nimewasomesha we wazuri we, lakini sina mahusiano na madaktari wote kimwili. Hivi nimekaa mwaka wa 6 sijalima, sijafanya kazi yote. Nilikuwa natuliza moyo wangu nikimshukuru Mungu kwa sababu niliweka nadhiri. E Mungu, kwa sababu Marekani imenigharimia sana, serikali yangu ya Nyerere imenigharimia sana, ukoo wangu umenigharimia sana, na mimi nimegharimia sana muda wangu. Nataka Mungu ujidhihirishe kwangu. Mwanadamu yoyote aliyezaliwa kwa mamake, nigundue kitu ambacho kitakuwa faida yangu, faida ya koo, faida ya nchi na faida ya dunia, ambacho mwanadamu yote hajaweza. Leo hii nakuta Mwenyezi Mungu amenikubali hiyo nadhiri, kama yule mwanamke katika Biblia aliyokubaliwa na Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa Tanzania. Alafu kwa hili Tanzania na Marekani, acheni masuala ya kumwaga damu, maana mnaowaua ndio wanaweza kuokoa hata nyie. Ni kama hivi, Marekani ilipotoka Iraq ingepiga Tanzania, basi ingeniua hata mimi. Joe Biden asingekuwepo mtu wa kumuguza, naye angekufa vile vile. Sasa kwa sababu mimi niko hai, na yeye yuko hai, na ana matumaini sasa hivi anaponisikiliza, na mtu mwingine wa pande zote za dunia. Umoja wa Mataifa sasa ufikirie jinsi ya kuweka amani ulimwenguni, maana kila mmoja ni element ya dunia hii, ana haki ya kutatua tatizo mahali popote alipo. Watanzania, hiki ni kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyerere alitazama mbali sana kwamba kipindi cha muda wa uchaguzi kusiwepo chombo cha kushikilia nchi wakati uchaguzi mkuu unafanyika, fujo ikifanyika kilikuwa hakina, kusingekuwepo chombo cha kuleta amani. Akaona mitaa ambayo ndio nchi yenyewe, maana ulinzi wa taifa uko mikononi mwa Watanzania wenyewe. Watanzania wenyewe wao wamejichagua, wamekaa, wawe makini kwa kuweza kuona uchaguzi wa kuwachagua viongozi wao wakubwa kama madiwani, wabunge na marais, wakiwa wametulia na wao wakiwa wamechaguliwa. Sasa kwa mfumo ambao nimeuona katika awamu hii kupitia chama changu cha Mapinduzi, nikiwa na Chama cha Mapinduzi, kweli kabisa ni mzuri. Ningependa uchaguzi ufanyike kwa haki ili tuwapate viongozi walio sahihi, maana ndani ya nchi kuna watu wamesoma sana na ni watu muhimu mno, Lakini hakuna mtu anayejiinua ili waweze kusaidiwa, ili waweze kuleta maendeleo katika taifa kwa kutumia utaalamu ulionao. Cheki kama mimi hapa nauza mfugo wa kuweza kuniolea mwanamke nikiwa sijaoa. Aliniachia babangu. Sasa sina kitu chochote. Ili tu niatoe mada yangu nionayo kwa ulimwengu na sihitaji msaada kwao. Swala niatoe nilionayo. Maana toka nimezaliwa nilikuwa najiandaa tu. Kwa mwili wangu wote ni material tu. Kwa wananchi, tafadhali mwachague viongozi sio kwa kupokea pesa. Mtu yote anayetoa hela anakuambia kwamba hafai kuwa kiongozi, anataka kununua. Mtu anayenunua haki amekwambia kwamba usimchague. Wewe pokea hela, tumia, lakini kipindi cha uchaguzi ni haki yako. Mpatie kiongozi unaona anafaa. Mfano Nyerere anapopata uhuru hakuwa na sentano yoyote, akawa rais. Wakati wa uchaguzi wake haikuwa hela yoyote, tukawa na rais aliye sahihi. Kwa tupate viongozi walio sahihi. Huu ndio ujumbe wangu kwa Watanzania wenzangu katika uchaguzi wa mitaa. Kwa rais wa nchi, mimi sisemi Mama Samia, mimi ni dadangu Samia. Kwanza nampa pongezi kubwa sana akiwa ni mwanamke. Mimi mwenyewe baada ya kuona nchi viongozi wanaongoza hawatekelezi lengo, nilikuwa nasoma taratibu za Malkia Elizabeth kwa Uingereza, kipindi kile nchi imeanzisha viwanda. Nikaona yule mwanamke aliamua, alimwambia gavana tengeneza hela za nyongeza, au anazitoka wafanyabiashara wazunguke pande zote za dunia. Hakuchoka. Walipokwenda kurudi, kwenda kurudi mpaka mwisho akafanikiwa. Wakazunguka pande zote za dunia, akapata ulimwengu mkubwa sana yule Malkia Elizabeth. Hata vita vya kuu ya pili akawa ulimwengu mzima amekuwa amemtawala na kumweza kumshinda Mjerumani. Hakukata tamaa. Sasa nikaona huyu mwanamke ambaye malezi yake alivyoandaliwa, ameandalia kiroho safi, ametulia, yuko makini, alafu uzuri ameangalia mazingira kwamba rais wangu aliyechukua anaongoza ndicho kimempoteza maisha. Ameogopa akiwa mtu wa Mungu na ni mwanamke. Amepanga safu ya uongozi wa kwake atakaoweza. Amewakuta wananchi wamefiwa na babao Rais Magufuli. Sasa nikiwaambia wachange wajenge majengo ya shule za sekondari na nini, wakati wananchi wenyewe na mazingira magumu, mafuriko na nini, anaona kakope kwenye Benki ya Dunia. Kwa nini? Tanzania ni mwanachama wa UNU. Kwa hiyo haki kwenda kulalamika, jamani, mimi bana nchi yangu kuna mapungufu ya chakula na wananchi wamefiwa na babao, mimi ni mama yao mlezi, wanamsaidia. Bado katika nchi Mkapa aliweka uwekezaji. Anaona haitoshi, anaenda kutafuta uwekezaji kwa sababu Magufuli aliweka sera yenye gharama kubwa sana, rais mwingine kuiwezesha na kuikamilisha, wakati Magufuli alijua jinsi ya kupata mbinu ya pesa. Sasa huyu mama ameingia na nitapataje hela kupitia vichwa wa Tanzania ambao hawana hela, watengeneze miradi yote aliyopanga Magufuli, lakini kwa kupitia nyanja ambazo Rais Mkapa alizifanya za uwekezaji ameweza kutengeneza flyovers zingine. Mfano juzi ametoa trilioni 3 Dar es Salaam kwa ajili ya kutengeneza flyover kama alivyofanya Magufuli. Kwa hiyo mwanamke akiwa mwanamke ameweza kununua ndege kama alivyonunua Magufuli, pamoja na gharama zote za kutengeneza majukumu mengine, bado amejiongeza. Mimi akiwa mwanamke ningependa watu walio nyuma yake wamsaidie mawazo yaliyo sahihi. Naona anampotosha pale, ameenda kupata trilioni 27 kuhusu bandari. Ile ilikuwa swala la usalama wa taifa, kuweka ulinzi pale bandarini, kwamba huyu Mwarabu aliyekuwa amefanya mkataba na mama, sisi tuangalie tu tunafanya ulinzi. Kwa hiyo ningepata mambo mengine aliyokuwa anaingia ya kuyanasa ya kuingiza pesa nyingi sana kama ungeleta uhalifu kwa bandarini pale. Sasa mnapomkataza pesa hizo, atajengaje majukumu mengine? Kwa mimi ningependa mama msimuingilie. Kwa sababu gani? Chama cha Mapinduzi ndicho chenye kuchukua hatamu katika nchi na ndicho chenye uamuzi wa mwisho. Na Chama cha Mapinduzi ni kitu ambacho ni mwenyekiti ambaye ni Rais Samia mwenyewe. Sasa kama kuna mtu mwingine na sauti ni nje na katiba ya nchi kwamba mwenye sauti tena yuko mwingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Samia namwambia asiwe mwoga, asome Mathayo 6:1, aongoze na ya Mungu. Ni kosa kubwa Samia kusikia masuala ya watu. Aongoze kama wanavyoona yanafaa. Ila wajali sana watu wamesoma na ndio hazina ya taifa. Taifa limetumia hela nyingi kwa ajili ya watu. Afikirie jinsi gani waingie kwenye mipango ya kazi, waajiri ajira kwa wale ambao wana elimu ndogo, na vile vile wapatie ufundi vijana ambao wamemaliza form 4 darasa 7, wasiwasi kwa tabaka la dhurani. Itakuwa tabaka hatari sana baadaye kwa usalama wa taifa. Kwa hiyo ndio wazo wangu kwa Samia. Mimi nakupongeza na kukupa hongera. Mungu akusaidie.